Naam, mtazamaji wa TJ TV, hii ni TJ TV. TJ TV tunasema ukweli mtupu, popote ulipo tupo. Leo tunaenda kuangazia nchi jirani ya Kongo. Ni jirani zetu hawa na wako katika Umoja wa Afrika Mashariki, yani East Africa Community. Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na nchi zaidi ya sita sasa. Leo tunaenda kuangazia nchi hii ya Kongo ambayo kwa upande wetu ni majirani kabisa, upande wa magharibi. Nchi hii imekuwa katika mgogoro wa kivita. Nchi hii pia imekuwa na hawa wanaoitwa M23, lakini sisi hatuendi kuzungumzia hilo. Ambao tunaenda kulizungumzia leo kuhusu Kongo ni vijana zaidi ya 170 ambao wamehukumiwa kunyongwa kutokana na makosa ya uhalifu wa kunyang'anya kwa kutumia silaha mbalimbali zikiwemo bunduki, mapanga na kadhalika. Basi leo tunaenda kuzungumzia hii story kabisa ambayo imekuwa ikitrend kabisa katika vyombo vya habari na hasa kwenye mitandao ya kijamii. Utakuwa nami msimulizi wako kabisa, naitwa Timothy John, ambaye nitakuletea kabisa tukio hili lililotokea huko nchini Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi iliyoko magharibi mwa nchi yetu, na huko kumekuwa na vijana ambao walimekuwa wakijiita street gangster au corona. Vijana hawa wamekuwa wakifanya matukio mbalimbali. Vijana hawa wamekuwa wakifanya matukio mbalimbali kwa unyang'anyi, hasa kwa raia ambao hawana hatia. Kitendo hiki kimekuwa kikiwauzi sana serikali, na vijana hao wamekuwa ni mwiba kabisa, mpaka serikali imeamua kutunga sheria, utakayeua na wewe utauawa. Basi hili limetokea kabisa nchini demokrasia ya Kongo. Vijana hawa wanaojiita street gangster ambao wamekamatwa zaidi ya 170 ambao wote hawa wamehukumiwa kifo tena kwa kupigwa risasi. Vijana hawa wamekuwa wakifanya uhalifu katika mitaa mbalimbali, hasa katika jiji la Kinshasa na maeneo mengine ya mijini. Vijana hawa kama wanavyojulikana la street gangster au Corona, serikali ya Kongo kupitia jeshi la polisi imeweza kufanya msako nyumba hadi nyumba na kukamata mmoja baada ya mwingine kulingana na msako wao. Vijana waliofanikiwa kukamatwa ni zaidi ya 170 ambao hawa ndio miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakifanya uhalifu katika nchi hiyo ya Kongo. Kulingana na vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikizungumzia suala hili, vijana hawa wamekamatwa kutokana na ushirikiano wa raia, kwani tunajua kabisa mhalifu mara nyingi huwaga hatoki mbali. Tukio hilo limetokea baada ya kuona kwamba raia wamezidi kunyanyasika, hasa kupitia vijana hawa ambao wamekuwa wakifanya matukio yao mitaani, wamekuwa wakifunga barabara mtaani. Kwa mfano nchini Tanzania hapa barabara ya Morogoro pale, ndio waweze kukaa vijana waweze kufanya uhalifu wa namna hii. Jeshi la nchi hiyo ya Kongo imebaini, imeweza kuwakamata vijana zaidi ya 170 ambao wamekuwa wakihusika na tukio hilo. Vijana hawa waliokamatwa wameweza kusafirishwa kutoka eneo fulani hadi eneo ambalo limeenda kufanyiwa utekelezaji huo wa mauaji. Kama unavyojua, nchi ya Kongo ni nchi kubwa kiasi kwamba baadhi ya miundombinu huwezi kwenda sehemu kwa kutumia usafiri wa chini, tunamaanisha barabara. Basi vijana hao waliokamatwa wameweza kupandishwa kwenye ndege na kusafirishwa katika eneo husika. Raia wa nchi hiyo wameweza kushangilia, kufurahi na kutoa maoni yao kwamba serikali imeweza kufanya kitu ambacho ni kizuri, ambacho wao kabisa kimefurahisha kutokana na hawa vijana ambao walikuwa ni kero katika jamii. Vijana hawa kama unavyojua ni vijana wadogo sana, ni chini ya miaka 18 na ndio wamekuwa wakisumbua jamii ya watu wa Kongo. Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, Unaweza kusubscribe, kushare linki kwa watu wengine nao pia waweze kupata habari zetu. TJ Online TV, sisi tunasema ukweli mtupu ulipo tupo.
Ndio. Yes, sisi tunatoa huduma mbalimbali. Tunatoa huduma za picha kwenye maharusi, kitchen party, send off, video kali kabisa ambayo unaweza ukaishia katika mitandao yako ya kijamii. Video yako ya harusi nzima inakusanywa katika eneo moja, unaweza ukaishia katika mitandao yako ya kijamii. Lakini tunakupelekea picha katika mtindo wa photobook na magazine, lakini vile vile tunakupatia picha ambazo unaweza kuzitumia katika matangazo. Lakini kuacha hivyo, tunakuja kufanyia tangazo la biashara kwenye duka lako. Tuna kazi zote ambazo zinahusiana na picha. TJ Online TV ni kila kitu.